Once again tunaenda kuangalia kitu kinachoitwa loan disbursement by product. Ni report pia hii. Sasa tutakuja upande wetu wa kushoto kwenye icon zetu, kwenye menu yetu tutaangalia kitu kimeandikwa loan. Tutaingia hapa, itafunguka kama hivi, zitakuja icons nyingi, lakini tunaenda kuangalia leo loan disbursement by reports. Sasa tutaingia hapa kwenye loan disbursement by report, itafunguka kama hivi. Ni rahisi sana. Kitakuja kitu ambacho pia nyuma tumeshakiona kwenye swala la loan disbursement report. Itakwamba description, select branch, date, loan product. Kwenye description kama kawaida itakuwa ishaandikwa loan disbursement report by product. Tutakuja kwenye branch. Kwenye branch pia kama tulivyosema awali, kuna uwezekano wa kuchagua unataka kuona branch zote au branch mojawapo. Maybe una branch Singida, Arusha, unataka kuona branch ya Arusha leo imefanya nini. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kuchagua. Ukichagua hivi, ukibonyeza itakuja vitu vya kuchagua. Kwa hapa mimi nitaangalia za all. Nitakuja kwenye date, nita select date, nataka kuangalia kuanzia lini. Nitakuja hapa kwenye date, maybe kuanzia tarehe 9, nitakuja tu mpaka tarehe 17. Nitakuja hapa kwenye loan product sasa. Kwenye loan disbursement tuletea loan product ya kuchagua, lakini tuitaka yote. Lakini hapa sasa hivi tunachokiongelea ni kitu kinaitwa loan disbursement report by product. Kwa hiyo lazima uchague product. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye mkopo, maybe unataka mkopo wa biashara. Ukimaliza kuchagua uta create. Ukisha create itakuja kama hivi. Kwa hiyo hapa automatically tunaona hamna mkopo wote wa biashara uliotoka kwa sababu hatujafanya aina ya mkopo wa biashara. Labda ingekuwa ni mkopo wa mazingira, wa elimu, nini, vyote vingeonekana hapa. Lakini hapa hatujafanya mkopo kama tuliochagua. Kwa hiyo hapa pia juu itasoma jina la kampuni yako, haitasoma Safco Limited. Utakuja hapa juu pia utaangalia kuna hizi icon kama tu zilivyokuwa kwenye loan disbursement report. Kuna print report, kuna export report to Excel, kuna export report to PDF. Yote hayo unaweza kuyafanya kupitia mfumo wetu wa Smart Finance. Karibu, asanteni.